Na hivi sasa tuelekee nchini Uingereza ambapo waziri mkuu wa taifa hilo Boris Johnson amejiuzulu na pia kung'atuka kwenye uongozi wa chama cha Conservative baada ya wabunge nchini humo kuacha kumuunga mkono. Johnson alisema atasalia afisini hadi pale chama hicho kitakapomteua mrithi wake, utaratibu ambao unapaswa kuanza mara moja.
Akiwahutubia wanahabari huko Downing Street, Boris alisema amejiuzulu kama kiongozi wa chama cha Conservative na pia atajiuzulu kama waziri mkuu wakati mrithi wake atateuliwa. Boris amejiuzulu baada ya kuhudumu kama waziri mkuu kwa miaka 3 licha ya kujizolea kura nyingi katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo mwaka wa 2019.
It is clearly now the will of the Parliamentary Conservative Party that there should be a new leader of that party and therefore a new Prime Minister. And I've agreed with Sir Graham Brady, the chairman of our backbench MPs, that the process of choosing that new leader should begin now. And the timetable will be announced next week. And I've today appointed a cabinet to serve, as I will until a new leader is in place.
Gharama ya juu ya maisha, ongezeko la kutozwa ushuru, Owen Paterson, Partygate na Chris Pincher ni baadhi ya maswala ambayo yalichangia kujiuzulu kwake. Boris ataendelea kuwa mamlakani lakini hataweza kuanzisha sera zozote mpya. Kadhalika, Boris ataendelea kuwakilisha Uingereza katika nchi za nje na ataendelea kuwateua maafisa wakuu wa nchi hiyo. Wakosoaji wake wanamtaka aondoke katika jengo alilopewa na afisi hiyo mara moja badala ya kungoja waziri mkuu mwingine ateuliwe. Nikiripotia Darubini, Efi Nyakidi.